Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakueleza faida na maajabu ambayo yanapatikana katika sura Quraish. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura hii ina maajabu makubwa sana, ina mambo mazito sana kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye mazingatio. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia kuipata klipu hii, basi hifadhi na ifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakujibu. Sawa. Anasema mwandishi wa kitabu, man qara'aha ala tu'amin yukhafu minhu amina wakafa waj'u alqullataini. Anasema man qara'aha ala tu'amin, mtu yote atakayekisomea chakula sura hii, chakula ambacho yukhafu minhu, ana hofu nacho, amina, huyo mtu atapata amani. Ikiwa umeenda sehemu na ukakaribisha chakula, wale waliokukaribisha chakula kama ni watu wabaya, ukawa una hofu nacho kile chakula, au ukawa na wasiwasi nacho kile chakula ambacho umekaribishwa au umepewa, au ikiwa kaja jirani yako ambaye anasifika kwa ubaya, akakupa chakula kwenye sahani au kwenye sinia au chakula chochote kile akakupa, lakini kile chakula wewe ukawa una wasiwasi nacho, pengine kama kati ya sumu au kati ya sihri au kati ya uchawi, basi ukisoma Liilafi Quraish mara moja tu kabla ya kula kile chakula, kisha ukala chakula kile, basi anasema amina, utapata amani. Kama kuna sumu ile haitokudhuru, uchawi ule hautokudhuru, na Allah ataupeperusha wote kama vile mavumbi yanavyopeperushwa na upepo. Allah atapeperusha vitu vyote vibaya, sumu, uchawi, sihri, kama vile mavumbi yanavyopeperushwa na upepo. Kwa ikiwa umekaribisha sehemu chakula, au ikiwa umeletewa chakula na jirani yako au na mtu wako yoyote, na kile chakula ukawa una hofu nacho, sawa, basi wewe cha kufanya kabla ya kula kile chakula, soma bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Soma mara moja tu, kisha anza kula kile chakula. Kama kuna sumu yoyote haitokudhuru, kama kuna sihri yoyote haitokudhuru, kama kuna uchawi wowote hautoweza kukudhuru, madhali umesoma Liilafi Quraish katika chakula kile. Si maneno yangu, ni maneno kwenye kitabu haya, na mimi natoa humu kwa lugha ya Kiarabu na kutafsirieni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa inshallah fanya hivyo na Allah atakufanyia pesa inshallah. Na mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.